Alaikum salam.
Mheshimiwa Rais.
It's here.
Yes.
Okay. Alaikum salam. Cheche, the first seat, the second seat.
Any.
Any.
Yes. Canada Park.
Asante za siku. Unaendeleaje? Nimefurahi kukuona.
Mimi vile vile tena hasa kuongea na wewe najisikia amani sana.
Asante. Asante. Amani. Nashukuru sana. Baby Kabaye, mambo yako za siku?
Na mama, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Umenitupa.
Naona unaendelea kutuletea mambo marefu mama.
Waandishi wote wakubwa wako hapa.
Ndio.
Marhaba, salama. Marhaba. Salama.
Na mama, tumekuja tunafurahia safari ya SGR. Hongera sana, hongera wote kabisa mama.
Tuongere wote. Watanzania wote hongereni.
Yaani tunakaa kwa fahari, tunashukuru. Wewe unajisikiaje?
Kabisa kabisa. Oh, very good.
Ehe.
Niliwahi kusafiri na treni mara moja.
Naam.
That was 8 mapema 80. Nilikuwa nakwenda Esami, nilikuwa enlisted kwenye short course. Kwa nikapanda Dar es Salaam hapa kupita hivi Tanga Moshi kwenda Esami. Viti vimenyofoka, sponji ziko nje, sijui kama hakukuwa na wadudu mle ndani, ni mbovu.
Ehe.
Akaja mmoja sijui akanionea huruma, akaniambia basi twende klasi hiyo. Nikafika hiyo first class. Oh, lo, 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 lo. Hapa pazuri mara 100.
Ehe.
Vumbi mpaka unafika vumbi umejaa hivi.
Ehe.
Sasa kutoka kule mpaka hapa, mi namshukuru Mungu sana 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 sana, na namshukuru Mungu kwamba hii safari ya kufika hapa Mungu amejalia nifike nayo mimi.
Alhamdulillah.
Mi nashukuru Mungu sana.
Asante sana.
Na namwomba Mungu tumalize njia yote mpaka tukaungane na Bukoba, Burundi.
Mwanza, Burundi.
Tukaungane na Burundi.
No, hii baadaye.
No, wanataka.
Wanataka sasa hivi. Okay. Hatufanyi mahojiano sasa hivi. Sasa hivi ni tunapiga tu.
Watu wangu wanataka tu wasikie sauti ninachosema.
Wasikie sauti.
Basi mama, wakati tunaendelea, labda unaweza kutuambia, umesema vizuri sana, nataka tufike mpaka Burundi. Nini ambao ndio inakupatia ile azma ya kuendelea na hili dude hili inakupatia nguvu ya kuendelea na mradi huu?
Yeah. Ni nani yale African Free Trade Area. Kwa sababu kwa nini tunang'ang'ana na masoko? Mnanisikia? Mnasikia? Kwa nini tunang'ang'ana na masoko ya nje? Kwa sababu Afrika iko disconnected. Kama tungekuwa connected vizuri kwa bahari, kwa njia kavu, kwa reli, kwa anga, Afrika tungefanya biashara wenyewe ndani kwa ndani, wala tusingekuwa na haja ya kupeleka nje tukapangiwa bei. Tungepangiana bei wenyewe ndani.